Unapomfanyia mwenzako tarbia, lazima utengeneze au ufate njia sahihi ambayo italeta mafanikio, sio tu kusema. Kwa sababu kuna watu wakaona wewe pasua tu. Hakuna habari ya kupasua, ni kutafuta njia sahihi ya huko kusema, ya huko kulea. Umlee mtoto kwa njia sahihi, umlee mtu mzima kwa njia sahihi, kwa sababu hata watoto wakilelewa kwa njia isiyokuwa sahihi, badala ya watoto kutengemaa wanaharibika,
Na baada ya kumjenga manake unaenda kumbomoa.
unambomoa. Naam,
Kwa hiyo hata mtoto pia anatakiwa alelewe kwa njia ambazo zilizokuwa sahihi
ndiyo, japokuwa zinawezekana njia zikatofautiana, kwa sababu wataalamu wa mambo ya saikolojia wanapozungumzia swala la malezi ya mtoto, wao wanaangalia sana vitu vinavyoweza kumwathiri mtoto, yani kiakili, baadaye vikawa vikamletea matokeo mabaya.
kiakili.
Kumgombesha gombesha mtoto hovyo hovyo, kumpiga bila utaratibu, yani kumkemea makemeo ambayo ya wakati mwingine bila sababu. Hii inaweza mtoto ukamjengea tabia ya uoga, akawa muoga maisha yake yote mpaka linakuwa jitu zima lina miaka 60 bado linaogopa tu, linaogopa wenzake.
Anaogopa tu. Kumbe akaathiriwa tangu mdogo.
Hii kwa sababu gani? Njia za malezi hazikuwa sahihi. Kwa hiyo njia za malezi lazima ziwe sahihi, ziwe za watoto au za watu wazima, lazima tuende na njia sahihi.
Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu.